Ni Juma kumfiliwa, mbora tengefiliwa kuliko kutawaliwa ni khanisi. Baada ya kulifukuza kwetu Zanzibar, likapokewa mabarazuli wenziwe pale Dar es Salaam, ikawa wanalo walichetua. E Mungu tujalie, utuondoshee adui huyu muovu, lanatullahi alaihi, huyu Mungu anaitwa Mauzinde.
Habari zenu jamani. Haya, msikilizeni huyu Kombo Bichwa na mipengo yake mibaya na bichwa lake kama nyundo ya mahakama. Hebu msikilizeni, hajulikani hata anazungumza kitu gani. Eti yeye senge lililolanika. Wewe mwenyewe msenge, wewe mwenyewe msenge. Kombo nani hai hai amekufira wewe mwenyewe msenge. Kwa hiyo cha ajabu msenge unamsema msenge mwenzako, hicho ndo cha ajabu, na mimi sina majibu ya kukujibu. Msenge kumsema msenge mwenzake, kwa sababu aibu yao ni moja. Mimi msenge na wewe pia msenge, Kombo Jichwa. Kama hujafirwa na haihai bisha, umenifahamu? Kama unataka maneno ya kubishana, bishana na basha wako, usibishane na mimi. Sasa mimi nagongwa na wewe unagongwa vile vile, sote tunagongwa. Nimemaliza, yaani sina majibu mengi ya kukujibu. Umesikia Kombo Jichwa? Maana wewe msenge na mimi msenge vile vile, si unaniita msenge, mimi nafirwa na wewe unafirwa vile vile, na kama hufirwi tuwaonyeshe mkundu wako, tutakujua kama wewe hufirwi. Kumanyoko we, sina muda wa kujibizana na wewe. Yaani mtu ukimwona kaka kimya, mimi nimezungumza na basha wako alokugonga, sizungumzi na wewe. Yaani mimi nazungumza na basha yako, naona kile hata kidomodomo chako, mwangalie na jicho lake lile. Sina hata muda wa kujibizana na wewe mimi, wala sikupikiki kwenda mjini, maana hujulikani hata umeongea kitu gani. We msenge choko, unakosa mabasha ya kukufira, unataka nikujibu uende mjini wanaume wakutafute. Sina huo muda, maana we unajichwa, mi nina tako mwenzako. Upo watu hawafuati mabichwa, wanafuata matako. Nimemaliza. Mi naomba kuuliza, uko Pemba hakuna wafiraji au? Uko Pemba hakuna wafiraji wa kukufira we Kombo Jichwa? Hakuna wafiraji eh? Eti unakaa unaacha kazi unaanza kunidiskasi mimi. Mimi nimekufanyaje? Sina huo muda wa kujibizana na wewe, umesikia? Wafiraji wapo kibao kuambia wakufire. Kama una basha ya kukufira, mimi sikutafutii basha ya kukufirwa, maana hakuna basha anaitaka ilo bichwa lako zaidi ya hai hai. Umenielewa? Hai hai ndo alokukaza, sio mimi. Na sina muda wa kujibizana na wasenge machoko wenye mabichwa makubwa. Mimi Mungu hakunipa kichwa, kanipa tako. Umenielewa? Eti msenge tumekufukuza Zanzibar. Una uwezo wa kunifukuza mimi wewe Zanzibar? Ulinizaa wewe ama Zanzibar yako? Umezaliwa umeikuta, utakufa utaiacha. Kumamamako nani we Kombo Jichwa? Umenielewa? Kumamamako sinizoee. Mimi sina muda wa kujibizana na chokoraa, wasenge chokoraa ambao hawana maisha kama wewe. Wewe una maisha chokoraa kumamamako Kombo Bichwa. Usinitafute, mtafute huyo basha wako hai hai alokufira, mtu mzima mwenzio ndio mtafute. Mimi ushike adabu yako Kombo Jichwa kunitaja. Eti unalana tumekufukuza Zanzibar. Una uwezo wa kunifukuza Zanzibar? Wewe Zanzibar yako hakuna mwenye Zanzibar yake hapa. Zanzibar yetu sote, umenielewa? Umezaliwa umeikuta, utaondoka utaiacha. Na mimi nimezaliwa nimeikuta, nitaondoka nitaiacha kwa mamako. Yaani mkiona watu wamenyamaza kimya, basi na nyinyi mjitie tu vidomodomo vyenu. Unakosa kukufira. Sikutafutii mimi mabashi ambayo nakwenda nao mimi hawana hadhi ya kukuchukua mtu kama wewe. Umenielewa? Hawana hadhi ya kukuchukua mtu kama wewe mwenye kichwa kikubwa kama dunia ya ngapi sijui. Unikome. Umenielewa? Hai wewe nani Kombo Jichwa, ukome nakwambia kunichokonoa. Mpemba mbovu wewe. Yaani unaacha kazi tu unataka kunizungumza mimi, ma unalala wewe mwenyewe unalala, ndio maana una maisha unatumwa. Mimi situmwi. Sifanyi kazi yote mwenzako. Asubuhi nikiamka mwamala umesoma, mchana ukiamka nikipiga simu natumwa pesa ya kula, sifanyi kazi. Miabucho niulizie kwa Dar es Salaam nilipo. Na wewe una uwezo wa kunipangia mimi niishi wapi. Hata nikiamua kuja kuishi Pemba mimi nakuja kuishi. Umenielewa? Hiyo nchi si yako wala si ya baba yako kwa mamako. Usinizoee Kombo Jichwa. Umenielewa? Usinizoee na jichwa lako kama nyundo ya mahakama hilo. Umenielewa? Usinizoee, sitaki mazoea na wewe. Senge mbovu, senge maskini we. Unatumwa na Waarabu kwa hata huna unachokipata zaidi ya tende na kahawa kumanina. Unikome, unikome kama unajua kukoma, Kombo Jichwa. Yaani unakaa tu unaanza kunizungumza, unalala. Wewe unaweza kunifukuza Zanzibar wewe? Mimi Zanzibar nakwenda kila leo. Kwa sababu kule ndio nilipozaliwa na kule ndio kulipo wazazi wangu. Na nina uthibitisho wa kuwa mimi ni Mzanzibari. Nimeonyesha vyeti vyangu na vitambulisho vyangu, mimi Mzanzibari. Huna uwezo wa kunifukuza. Na hakuna mtu wa kunifukuza eti Zanzibar usiingie ama usiende. Naenda.
Nani wa kunifungia nani nisiingie Zanzibar? Kwa nini? Kwani kufirwa nafirwa peke yangu? Hivi mkitizama nyewe wanaume mikundu yenu, kuna atakayekuwa mzima? Katika 99%, katika 100%, 25 ndio atakao kuwa wazima, 75 nyote wabovu. Mimi ndo nakwambia. Shenzi we, usinizoee kombo jichwa, eh? Sitaki mazoea na mahanisi wabovu ambao walikuwa juu kuvaa hata mswaki upigi. Nyoko we, sitaki mazoea. Maana nashangaa kila mkikaa Hanisi Mau, Hanisi Mau, Hanisi. Kwani nani asonijua kama mimi Hanisi? Nani asonijua eh? Bora mimi ninajulikana kuliko ambao wao wanaojificha. Tukiamua kuwafichua nyie si aibu. Utamkuta baba yako pengine we Hanisi anafirwa. Umenielewa? Usinitafute kombo jichwa, usinitafute. Sina hata huo muda kujibizana na we Mpemba mbovu. Umenifahamu? Mpemba uliokuwa huna maisha mpaka utumwe ndo ule, mfirwe ndo ule, kumanyoko we. Usinizoee mimi, umenielewa? Kwanza sina muda sasa wa kujibizana na Mpemba mimi, umenielewa? Mpemba mbovu we, koma koma, nakwambia tena, kombo jichwa, koma. Usitafute kiki kupitia mimi, usitafute brandi kupitia mimi, ukome, ushike adabu yako, umenielewa? Umekosa kukufira mkundu unakuwasha unakumunyamunya, au? Umekosa kukufira na kuuliza. Mimi sitafuti watu mabasha wa kufira tu wa ovyo kama wewe. Huna hata lile tako la kufiriwa huna, sijui hata unafirwa vipi wewe kombo jichwa. Sijui hata unafirwa vipi. Maana angalau mwanamume unamtishia kidogo kwa matako anashtuka. We huna ilo tako la kufirwa zaidi ya ilo bichwa lako. Alokufira huyo huyo hai hai, sio mwingine. Shenzi, unikome, usinizoee. Watu wote waseme mpaka yeye aseme jamani. Ah, mbona viroja hivi? Mimi sibishani na watu wa ovyo waliokuwa hawana maisha, umenielewa? We kombo jichwa. Huna maisha wewe, ni mtu wa ovyo, maskini wa mwisho we. Unaotumwa na Waarabu kapewa tende na kahawa. Wewe ni maskini wa mwisho. Sina huo muda. Mimi wengi wananifuata na hawana hela ya kunipa, na naambia nendeni huko. Wengi wananifuata mimi na hawana hela ya kunipa. Mimi si chokoraa. Tafuta chokoraa wenzio huko mnakula mihogo na viazi, ndio bishane nao, pambane nao. Mimi sili mihogo na viazi. Ukome nakwambia jicho kwa usitaki mazoea na mimi. Sina huo muda. Na hii ndio itakuwa voice yangu ya mwisho, sitokujibu tena. Maana mkijiona mmelala hizo viewers zenu zimelala, mnanichokonoa mimi tena, Mau aseme mpate mjuju, kakujibu fulani, kakujibu Mau kasema, Mau kafanya hivi, si ndio mnavyotaka? Basi sina muda wala siwapi muda, niache mi aka senge mbovu, una bichwa kubwa, sijui hata unafirika vipi wewe.